Fresh, lemonade, clean every day, you know see me beard eyes. Pa me vein, too cool with the image and I see she faint. Fresh, lemonade, clean every day, you know see me beard eyes. Pa me vein, too cool with the image.
Fresh, lemonade hot, Everglade cool, ever be splash. We no pay cash, pussy free stash. We no weak to the flesh, gyal a line.
Whoa, whoa, why? Ooh, la, oh, yes, I. Ooh, I met a girl this morning. She was love at first sight. Ooh, I met a girl this morning, and she was beauty to my eyes. I asked her where she from, she tell me in the tropics. She asked me what's my name, I tell her I am Chronixx. And I said, girl, tell me what's your name? And she tell me that her name is Jamaica. And I said, smile, girl, smile. Smile for me, Jamaica. And I said, smile, girl, smile. Ooh, Lord, smile for me, Jamaica. And never you cry, here am I. Yeah, I'm here for you, Jamaica. Dry your eyes, girl, smile. Smile for me, Jamaica. Lord, hey, she have a rich history. A beautiful woman with the sweetest gifts. Beautiful sunrise and an evening kiss of a nice sunset on the evening season. But she tell me, say she tired. Tired of the exploit and the liars. She give them reggae, give them beaches, give them flowers and the ferns. All she got is abuse in return. But I say, don't you worry yourself, mama. Hey, Chronixx is here to your help, mama. Ooh, I said, no worry yourself, mommy. I one thing me I beg you do for me. And I say, smile, girl, smile. Smile for me, Jamaica. And I said, smile, girl, smile. Hey, smile for me, Jamaica. Never you cry. Here am I. Girl, I'm here for you, Jamaica. What must I try? Oh my. Ah, that she asked me, and this how I say, a sweet, sweet Chronixx, you figure them, give them. The one drop beat pan a rhythm, rhythm. Are you give them bob with a different stepping? Are you give them bolt, nobody can run left him. Boy, but see ya, them must see things say you're out of ideas. You give them art and sweet literature. You gonna make the world see the better picture. I said, no worry yourself, mama. Chronixx is here to your help, mama. Hey, I said, no worry yourself, mommy. Oh, one thing me I beg you do. And I said, smile, yeah, smile, bye. Smile for me, Jamaica. And I said, smile, girl, smile. Wah, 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 wah. For me, Jamaica. Never you cry. Here am I, whoa. For me, Jamaica. And I said, smile, boy, yeah, boy, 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 boy.
People. We say Rastafari never dies, conquer the Babylon.
Conquer the Babylon, our people. You're fresh, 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 back, back, back again.
We say Jah is the and we say Jah is the greatest.
Yani tunatoka tu Jamaica.
And we are back here at Kings TV. This is the Dance Palace. Na kama kawaida leo ni tutotois, ni wawili leo.
Kabisa.
Tugali toto.
Haya, tumekuja tu na reggae.
Ndio hiyo sasa.
Siku imefika.
Hii ni Dance Palace #ReggaE Edition.
Kabisa.
Yeah.
Na msisahau, I go by the name of Ibri. Kila siku every Thursday tunakujanga hapa na different different edition. Nasikia reggae imefika.
Na ndio hiyo sasa. Unajua ni mmoja wetu alienda pale hivyo kwa our nini, kwa akatu DM like, mbona msituletee reggae edition?
Bana.
Tumezoea sana bongo na hizi dance dance hall, but ndo huyu sisi hapa tumekuja. I go by the name Rikia Flo.
Umekuja.
This is your girl Toto kutoka kule hivyo Limuru.
Haujatoka Jamaica.
Oh, Jamaica.
Siwambia tu hata isonge na Jamaica.
Unajua nakuambianga Limuru iko Kenya. Juu kunanyeshanga snow, so iko Jamaica.
Iko Jamaica.
Jamaica.
Ni sawa tu. Ananiko.
Na sisi ni tugaja
Mimi nimetoka Jamaica, lakini umetoka Limuru ya Jamaica.
Jamaica. Na umetoka nini Jamaica ya wapi?
Okay.
Ya Kiambwa.
Ya Kokoti.
So remember guys, this is the Dance Palace. Unaweza tupata pale hivyo on our social media platforms. Yeah, pale hivyo Facebook at Kings TV.
YouTube Kings Fraternity, TikTok Kings TV _13. Don't forget to comment, like, comment, comment, like, like and share. Sabasa karibu kurudia hapo hapo YouTube. Kabisa tunawataka. Mnajua tu tuko hapa kwa sababu yenu every time, every Thursday. We're just here because of you. Don't forget to tune in kwa sababu leo marasta
Ndio hata yenyewe mnaona ama hajifungangi hizi stuff.
ni hapo. Ndio sasa hapo umegonga ndipo.
Siku ingine nitaweka dread niwajoin.
Chunga, chunga.
Na ndo tunawaambianga this is the only youth show on your favorite channel pale hivyo Kings TV. Tunawaleteanga all the hot trends.
Kabisa na hot hot topics.
Tuna entertain hapa hivi. La leo nistaki pale hivyo mkimbie kwa comment mtuliza kwa wapi Auntie Mado.
Hebu wakilishe
Auntie Mado alisema yeye anavaanga heels sasa na mambo ya kuweka kidole moja na kuinua mguu.
na mapanga le bado.
Na mapande leo na hizo mavitu zote, but amesema tuwasalimie sana.
Hope mmepokea pokea hizo salamu juu next time atakuja. Yeah.
Na tunasemanga this is the only show. Sijui wakienda kwa hizo channel zingine mnaenda kutafuta nini?
I wonder.
Na unaonanga tu hii ni the only queen show.
I just wonder. Kabisa. Imagine tunawaleta every test.
Sasa
Tumefika hadi kwa reggae. Mnataka msiende ni hapa hapa.
Unaona mwezi last month ilikuwa April.
Yeah.
Hii ni mwezi ingine. Na unaona tumewaletea vitu tamu tamu, si ndio?
Mwezi wa
Wa May. Hii May 10. Nani ako na birthday kwanza?
mimi niko na birthday, ni wish birthday.
Tumuwish, tumdedicate ka. Unadanganya? Watu wote wame pale hivyo, mnaweza sema ni wimbo gani tunataka kudedicate, though it's reggae edition.
Yeah.
Tunataka tu pale mtuletee za kina Christopher Martins na wengine.
Akina Kokoti, akina Etana. Na wengine wote wenye hatuwajui.
Kuna pale hivyo kwa comment tunasikia mwingine anaweza kaa tuko na one more time.
Kabisa kabisa. One more time.
Hiyo wimbo
Of course hatuwezi kosa. Unajua ukiitisha tunakuangushia.
hatuwezi, tunakupea tu sasa, hiyo tutamdedicate na bila kusahau ningetaka kupiga watu wote wenye wako behind the scene, na leo ni wengi sana.
Wako wengi. Ndio wamesikia reggae.
Sijui nijua umesikia reggae na tena
Unajua Mkisii ako tu hapa juu ni reggae edition.
na naona wanaume ndo wengi, lakini tuko na girl toto wawili pale hivyo, so big up our camera women ama ladies, juu si wazazi.
Angekuwa hapo. Camera ladies and cameramen, wote wote, thank you for uko hapo juu unajua bila nyinyi hatuwezi appear hapo mbele. So yes, akina Felo, akina Mose, akina Kinya, big up.
Na sijui kanini, si nilikwambia tu ni kamwezi kampya. Sijui kana kupeleka aje so far.
Ni penye ndio imeanza.
Ndio imeanza.
Mfuko bado haijaanza kutoboka, lakini
And I wonder, ama ndo maana Auntie Mado hakuingia leo kwa studio.
na ni kama ameenda vacation mahali.
Ameenda vacation mahali.
Ni sawa tu.
So wako tu wana location.
Hajatu invite.
Unajua like kuna siku semanga hatujafika bei, but yeah, hatunanga ma feelings.
Lakini hatuna ma feelings.
So Auntie Mado kwenye huko tumekuja hapa kukurepresent, hata kama huwezi kuinua mguu mmoja ukifanyanga hivyo unajua, but nowadays I guess people are
Ma feelings. Hii nataka tuwajibika sisi.
ndio hiyo sasa. Unajua si ndio tuna, lakini pia yeye anaweza, ni venye unajua sasa Wanari first.
Yeah.
Tena Wanare unajua kuna place nilikuja hivi nimeambiwa ati, lakini unajua tu obvious Wanare wanapiganga tu luku wapige.
Test full stop. Si ndio upiga luku kwani si ni watu.
Na ndio maana sisi ndio maana ni
Kwanza sikiza uzi kwa zimeweza.
zilikuwa unajua na kuvaa ati umepiga pale masuti ama umepiga suti, si masuti, asuti kama Mose the presenter venye anapiganga tu kasuti.
Haitakangi mtu kusweat, hauta sweat. Ama unatafuta kidula kingine kikubwa.
Unajua sasa hapa akiweza kaa angekuwa hapa Angekuja na hiyo suti.
Hiyo achana yeye.
Angerudi tu atoe.
Unataka watu kina Felo. Akina Felo unajua na kwa nyepesi na watu vitu light light. Ikifika time ya kuruka.
Light light. Hata anaweza akafanya tu hivi akaingie akatoe.
Kabisa.
So remember guys, muende pale mtu andike wimbo gani unataka ama unataka kusalimia nani?
Kabisa.
Unataka kubig up nani kwenye una
Usikii, naona Masi anasema manze mimi nishaingia, tuko ndikni hadi mwisho, reggae edition imeweza.
Ndio hiyo sasa. Na nilikuwa nimeambiwa nikusalimie.
Nimepokea. But juu ya hiyo salamu nataka tu nisalimie watu wote wenye watu watch. Nataka kupiga watu wa home, watu wa Jita, watu wa Kiambu, watu wa kila mahali, Kisumu people, hi.
Hai, unajua mwenye alikuwa amenisemia naitwa Njeri akaniuliza kwanza isemanga hashtag Queens of nini Dance Palace. Ni lini mtatuletea king hapa kwa show?
Sijali, surprise. Tunaomba kila siku ni surprise, surprise.
Surprise, kila siku ni surprise, surprise, surprise. Hii inakuanga it's a free palace ama it's a free kingdom. Tunaweza leta queen ama king, but acha tutaona Aunt Madoka atatuletea mtu wake hapa hivi tukuje naye, si ndio?
Kabisa. So before tuendelee na tuwajulishe tumekuja na nini leo, acha tuende na kawimbo fulani tukamoja.
Kamoja, si ndio? Kawaida.
Cocoa Tea is the original singer that let them run where so come.
Some a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. Some a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. 'Cause this a tea too hot to angle, I may not have no time to idle. This a tea too hot to angle, I may not mix in a dirty vessel. Come again, some a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. Some a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. If you hear a voice sound like me, tell them said I try them I try fi come imitate me. But I me run the country. If you hear a voice sound like me, tell them said I try them I try fi come imitate me. But me originally come again, some a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. Some a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. Woi, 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 woi. They mix up themselves in a worries, get themselves in a trouble. Mm-hmm. Make them a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. Some a talk about them sing like the one Cocoa Tea, or the one we sell a shop I couldn't me. 'Cause them your style is originally. Nobody try fi come imitate me. How can they try to test me when them know me we burn them belly? Aye, aye. Ooh, ooh. So if you hear a voice sound like me, tell them.
Guys, and we are back again.
Kumbe reggae pia inatoanaga jasho.
Ndio hiyo sasa, hadi watu wanasweta hapa hivi na joto ni mingi.
Sijui kama wewe una sweat hapo kwa nyumba. Anakaa sweat.
Sijui unafanya nini, unataka aje?
Unaitakaje? Unataka aje? Mimi nasikia tu kwenda bafu sahi. Anyway, we are back. The show is at the Dance Palace Show. I go by the name Dr. B.
Na kama kawaida I'm Rihia Flo and we are back. So before tuende, tulikuwa tumesema tuna come to introduce our first topic, but before that tunataka kuwakumbusha our social media platforms. So utakimbia pale hivyo Kings TV, pale hivyo Facebook, Kings Fraternity pale hivyo YouTube,
Na TikTok Kings TV_13.
na ni hashtag reggae edition, hashtag dance palace.
Usisahau. Ehe. Kabisa.
So Bri, sijui utatuintroduce our first nini topic.
So topic ya kwanza, the question is very easy. Hata si question, tunataka tu kujua tu experience yenye iko hapo nje.
Easy peasy. Experience yako.
The experience, hiyo experience yenye inakuanga between in a relationship between Gen Z na ma millennials. Are you dating a milli?
Have you ever dated a Millie?
Are you a Gen Z? Tuambie una date ka mili.
Are you a Gen Z? And are you planning to date a Millie?
And why you? Na mbona una date a mili?
Eh? Na bado kuna a Millie who is planning to date a Gen Z.
A Gen Z. Na mbona na wewe mwenye ako kwa hiyo relationship like iko aje?
Inampeleka aje?
Tuambie tu, tunataka tu kujua. Before nifike hapo nijue tu ni huku ni hii ground inakuanga hivi. Iko hot, iko warm, ama iko cold? Tuambie tu by the way. Tunataka tu kujua. Tunajua kila ma Gen Z kuna tu venye airime na tumili.
Unajua kwanza kama ni pale hivyo kawe ni mama unatafuta mtu kama Mose hivyo ka Gen Z. Hebu tuambie why, the reason is why. Na kama ni babas unatafuta kadem ka She ama Miriam.
Na kama una ama Martha, tuambie.
Why? Tuambie why.
Mbona unataka Martha na mbona unamdate?
Mbona umeona hapo kamzee akawezi ama huyo mtu mzee hawezi ama
Ama rika yako huwezi date millionaire, no.
Bado hii ina apply bado pale kama for example you are 18 una try kudate mtu wako 27, why? Mbona usitafute ka kijana ka 19 ama kadem ka hapo hivyo 17 16 huko hivi?
Like unajua sahii unakuwa like 27 na 50.
27 na hiyo gap ni kubwa.
Iko sawa usikii?
Una date mamako ama una date mtoto wako?
Si iko tu sawa, like unajua kila mtu ako na taste different. Si tunataka tu kujua hii relationship, tunajua hizi mind ziko kwa hiyo nyumba ziko mbili, lakini ni kama tu maji na mafuta. So tuambie kama maji yenyu na mafuta zinaingiana ama bado ziko na line katikati.
Kuna ingine, kuna ka video nilikuwa nimeona TikTok, baba anaenda kwa kadem ka Gen Z hivi. Ameshamaliza shughuli nini nini, anataka kumlipa. Kwenda kumlipa inatoa jina ya mtoto wake. Kumbe huyu ni grand mtoto wake kaka nini?
Ni granddaughter.
Yeah.
Iko funny lakini bado ina sound weird.
Imagine unaenda kulipa hivi ndio
Kwani ajui grandchildren?
ni kama like ilikuanga like kumbe mtoto wangu ako na mtoto and I don't know.
Ah.
Ni hawa watu wenye for example wanaendanga wana
Hiyo iko poisoning.
lakini naweza taka kujua. So kimbia pale hivyo on our social media platforms. Remember tutumie your comments, tuambie what do you think, kama why do you want
Your experience, tunataka hiyo experience yako iko aje? Tuambie tu hiyo relationship ina work ama haiwork, kuna force ama iko aje?
I work. Unajua kama
Tunataka tu kujua. Tujue venye vitu zinaenda kwa ground.
Kwanza unajua kama una dating, for example ukiweza date mtu you are 20 and you date at 27, huyo 27 anaona kama uko na utoto. Imagine now you dating, you are 18 dating at 27.
But iko sawa. Au sisi wote ni tu Gen Z.
Iko sawa aje?
Mtu tu ni tu Gen Z.
Hiyo miaka ni unajua hiyo gap ni kubwa. Mimi nasikianga gap ni inafaa
Mimi kwa hiyo gap iko less.
miaka 11 iko less.
Hiyo si miaka. So tunapeanaga gap za 30. Actually na bibi yako ako na gap ya 30 years.
Mi I thought gap inafaa kuwa 7 kushuka hivyo 7 5 3.
No, siku hizi hadi 50 gap ina work. Bora tu relationship iko sawa.
We Bri, sikuoni vizuri. Sikuoni vizuri.
Sisi ni vizuri. Mimi nataka tu nijue like wewe mwenye unatuona hapo, hebu tuambie kama una date a millennial ama wewe ni millennial una date Gen Z, hebu tuambie relationship inakuangaje?
Data Gen Z.
Mnaendana ama kuna tu venye huyo Gen Z ana, unajua Gen Z venye wanakuwa na makelele wewe.
Kelele, utoto, tena hapa emotionally.
Kabisa.
Emotionally ama mnapelekana. Unajua kuna huyu kasi kade kama mimi for example, ni example. Niko na huyo mtu wako 40. Mi bado I need ile like ile support, niko na jam jam kitu kidogo, na huyo ni mtu mzee, ni kama dada yangu. Tena yuko hapo, ako like yeah.
Si hata dada, ni kama babako. Juu.
Unajua hii emotionally hampelekani.
Kabisa.
So like lakini kuna nyau maybe wako hapo ndani and they are good. They are good. Juu tena tunaambiwangwa kuwa ati uko na miaka mingi doesn't mean bado you are mature.
Age is just a number.
Age is just a number. So before tuende kwa comments, ningetaka kuambia this show it's under the courtesy of Petans Technical College. For more information hapa ni venye comments ni venye sasa siwezi fanya fanya.
Nini inakudigiza hapo? Una vibrate. Ni sawa.
Ningetaka kuambia this show it's under the courtesy of Petans Technical College. For more information, iko na all courses, hata kama I guess si zote, but iko na courses mingi za mikono kama hii yetu ya journalism hizo.
Courses mingi.
You can dial 0707 490 390, 0707 490 390. You can call them, uongee na receptionist pale hivyo, ama mwenye atapick the call atakuelezea. Kama uelewi nini English atakuongelesha na Kiswahili. I guess everyone can hear Kiswahili, si ndio?
Na kama ule hizo zote, hiyo shule iko na all tribes ziko ndani.
All tribe, eh?
Hata ita mtu atakuja hapa kuelezea hiyo kitu nataka kuelezewa, lakini sasa shida ni ukifika hapo itakuwaje?
Wapi? Ukifika shule, but unajua student, I guess all the student wanaweza elewa languages zenye English na Kiswahili juu hizo zinakuwa common Kenya.
But yeah.
Kama mzazi elewi Kizungu ama Kiswahili, wewe ongea tu na huyo receptionist, lakini usicall mzazi.
But ukitaka
Usiseme ati umeambiwa hii pesa na wewe unasema hii ingine. But Petans it's there for you na iko everywhere. Kama uko Limuru hujui kwenye iko tu hapo.
kabisa.
Ukipiga tu hivyo simu useme niko Githurai, ndio hiyo tu wanakudirect kwenye tu iko.
Na the main campus inapatikana Kiambu Town. Ukifika tu hapo Ola opposite, utaona the campus iko hapo. Very shiny, bright.
Blue and orange.
Kabisa.
Yeah, ndio hiyo sasa. Hiyo ndio inakuwa ni ka flag yetu, si ndio?
Kabisa.
So sijui tuingie na nini na comments.
Naona watu wanachangamka hapa, ni kama watu wako kwa.
Kwa hiyo nini na sijui ka hadi hapa wenye wako hapa ndani bado ningetaka kusikia comments zao. Wenye wako behind the scene. Unajua labda wengine wako experience.
Hebu mtume, tumeni, tumeni. Watuambie manze, kuna kwanga aje? Is it working ama mna force ama kuna tu kitu common kama ni pesa?
And why are you there? Bado kunakuwa na reason why am I still there?
Sasa hiyo kitu common ni kitu tu moja.
Niyo common, eh? Why am I still there? Unajua tena saa zingine tunaambiwanga pesa ni sabuni ya roho. Maybe you are there because of money. Tena wengine wanasemanga love is a beautiful thing. Maybe you are there because of love. Wewe tuambie reason yako ya kuwa hapo ndani ni gani? But before that tusome comments. Sijui DJ tupe kawimbo kidogo tu, asicheze tu yote kidogo ndo turudi na comments.
Tuwape hiyo time ya kuziamsha kabisa.
Yeah, tuwape time kwanza wa type. Unajua wengine wanaandika tu paragraph hapa hivi. DJ.
Martinia, whoa, Lord of mercy, whoa, whoa, hey, hey, yeah. It's not the first, not the last. So much pretty girl I pass, and holding out is such a task. That's why me I say this from my heart. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. 'Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. But Lord, if you can't stop me from cheating, just don't let me get caught. No, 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 don't let me get caught. No, don't let me get caught. No, no, hope I don't get caught. So listen to me now. It's such a sticky situation, yeah. Me promise my girl if you only look in her direction, but everywhere me
Song and we are back. Sasa tukiingia hivyo na ma comments. Tumedunda.
Tumedonjo.
Yeah, and we are back.
Yeah, the rest of people.
The girl Chiochios. Sasa sijui tutaingia na ma comments hapo hivyo. But before that nimeona mtu anaitwa Isaac anasema nikugote sana.
Nimegoteka, nimegoteka.
Na sijui Isaac ulikuwa wapi juu naulizia kuhusu Auntie Mado. Tulikwambia Auntie Mado atakam next time. Leo sijui ni kama alienda date ama alienda shughuli. Unajua sasa hii tuko Mei. Sasa labda unajua kila mtu anakuanga na ile bahati.
Shughuli ni shughuli. Kila mwezi iko na event. Kwanza watu wanakuwa na mapesa hata tu.
Unajua tunaambiwanga every dog with its day. Labda hii month ndio ikuanga day yake ya kupata madosi, ndio? Ama kupeleka oh, every girl toto basi.
Every dog.
Ani venye na hii sema tu venye inakuanga imesema, so labda ako vacation, but Auntie Mado umesalimika pia na Isaac, na pia mimi nimesalimika juu mmetusalimia sisi wote.
Yeah.
Tena naona mwingine anaitwa Jane anasema bado nikusalimie na anasema show iko fit kabisa. Jane, tumesalimika and thank you so much for keeping it Kings TV kama kawaida, si ndio?
Kabisa, hapo ndipo. Hapo penye uko usishike kitu. Pazulina ametuma emoji za moto moto kaa tano hivi, anasema show iko on fire.
Ndio sasa. Unajua kwanza mimi naruka hizi zenye naona ziko na more details. Kwanza tusalimie wenye wako na
Kuna tu paragraphs hadi unaziona, acha tu.
kwanza nisalimie watu wanasalimiana pale hivyo. Naona mwingine anaitwa Mark anasema nisalimie watu wote wa kule hivyo Limuru. Nikwambia si Limuru, Jamaica ya Limuru. Huko kunanyeshanga snow.
Unajua hiyo map yako haiko kwa Kenya.
Imagine iko Limuru ilitolewa nini kwa map ya Kenya.
Utapewa kitambaa juu kitambaa kuna venye.
Unajua hii ni ya pesa ngapi wewe?
Sawa, kuna do.
So tena naona mwingine anaitwa John Warogoro anasema show iko fiti.
Kevo the Fireboy anasema anasikiza vizuri kutoka Kiambu, show iko poa, muendelee hivyo hivyo.
Mimi sijui niingie
When me see a next one, and my body is too weak and I ball for attention. I only wanna give the girls what they want. My lady says I'm wrong, wish you would understand. I don't wanna lie, but I don't want to cry. Yo, I'm so very weak inside. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. 'Cause as far as I can see, yeah, she loves only me. Oh Lord, let me cheat on my girlfriend. Please don't make me cheat. But Lord, if you can't stop me from cheating, you just don't let me get caught. No, no, don't let me get caught. No, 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 no. Don't let me get caught. No, not I said, I hope I don't get caught. Please don't make you catch me, Lord. You wanna like me, not try. I love my baby, but the girls, them still there on my mind. Oh, it's unfair, I can't deny, 'cause I couldn't bear to think about my lady on another guy. Come on. And yo, it's hard, yo, it's hard, yo, it's hard. To have one girl, it kinda rough to play the part. She woulda left me if she knew what's in my thoughts. I hope I don't ever pay that cost. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Please don't make me cheat. 'Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Oh no. But Lord, if you can't stop me from cheating, just don't let me get caught. Never ever. Don't let me get caught. Ever, ever. Don't let me get caught. No make you catch me. I hope I don't get caught. So listen to me now. She said, bun, she never make for it. Forget and can't get a straight craziness. So when me sit down, I'm a meditate. Just can't make she know that she getting it. You mad? No. One girl to a man, so we setting it. But for we have one girl who keep forgetting it.
Never get caught yet, we think we're making it. I hope we don't end up regretting it. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. 'Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my. 'Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend.
Walidanganywa, si ndio?
Hiyo ni constant. Mambo ni constant, kudanganywa pia ni constant.
Tunasemanga dust is everywhere.
Kabisa.
Na tumerudi na ma comments.
Zoea.
Sijui nianze hii side yangu. Naona kuna mtu anaitwa Fei anasema I have been dating mbabas for 3 years, but the reason I'm there because it's because of money. Ati huyu mbabas hata katakai kujua ka ati unajua si madem tunafikanga tunakuanga na hizi moods.
Mood swings.
Mbabazi wake atakangi kujua ati ka uko na moods, but she's there because of money. But sijui so yake venye naona ama venye ameandika ni kama kwake impeleki vizuri
Okay, so ana date millennial juu ya pesa.
because of money. But yes, inakuanga ni kaa kitu obvious.
Okay.
Hata for example tuseme kama Mose.
Inakaandika kitu obvious.
Mose for example kwa tuseme ako pale hivyo na Mama Jaden ama Mama Jade.
Yeah.
Mose anaweza kuwa ako tu pale because of money ama love, lakini love hapana, na ama kufuliwa nguo.
Na kufuliwa nguo. Ama kufuliwa nguo.
Unajua kwanza siku hizi ukidate nini mama pale watu utahitaji kukua na nini, kufua nguo na nini. Ukimwambia I want a washing machine, ndio hiyo sasa ishakuja.
Kwanza hao mama sugars.
Unajua nimechoka kutembea, ndio Mose ashaipewa out pale hivyo, ashaanza kujibeba.
Hata usiseme.
But hiyo side wanasema aje?
Son of Waiyaki anasema, I can tell you for the record, dating Gen Z women is the worst mistake you can ever do to yourself. I tried na kiliniramba vibaya sana. They don't have heart. They are very ruthless and not sorry.
Mwingine naona hapa anayejiita Nyangu Nyangu anasema ye ana date a Gen Z juu Gen Z wanakuanga na bado ile strength. I don't know it's strength for what, but they are active than the old.
So kama ya mkale
Nataka tu mkale ako na boda.
kona bota.
Yeah, na hapa naona kuna mtu anajiita Director Davido anaitisha wimbo ya pale hivyo ya Meja, na sijui kaa DJ kwanza tupe yako ka wimbo before then tukuje tukisoma hizo nini.
Juu tusipoweka hiyo song anaweza switch.
Anataka mwisho.
Hatutaki ya switch.
Anajiita Director Davido.
DJ Alex acheze kaa yeye sasa.
Na sijui kaa director mbona ameitisha yako ka wimbo, nini anataka ya mwisho, ni chance ama sijui nini amefanya. Anyway, nani tupe wimbo DJ.
Record. Za producer Chroma. Okonkwo. Nilikuwa nimetulia tu na kunywa chai ya tangawizi nikikula tu mayai. Sina noma, nimetulia walai. Msupa akakuja akishout akadai gai Mejja nime Hadija. Nikajua ukitwa na jina ya ID hapa kuna noma moja imelipuka. Aiaiaia, who is this? Anakutumia nudes na emoji kiss. Nikamwambia baby, nadhani una overthink. Akasema wait, kitu last week ni record za producer Chroma. Okonkwo. Nilikuwa nimetulia tu na kunywa chai ya tangawizi nikikula tu mayai. Sina noma, nimetulia walai. Msupa akakuja akishout akadai gai Mejja nime Hadija. Nikajua ukitwa na jina ya ID hapa kuna noma moja imelipuka. Aiaiaia, who is this? Anakutumia nudes na emoji kiss. Nikamwambia baby, nadhani una overthink. Akasema wait, kitu last week nilipata shati imejaa lipstick, alafu this week unaniplay na this bitch kanipiga bare. Do you think I'm stupid? Nachukua vitu zangu nikuachie hiyo nyumba, uleteo mapoko uendele kuwakula. Nikamwambia baby, you know you're my life, mi nitakuoa, I'm gonna make you my wife. Nikapiga magoti nikamwambia I'm sorry, nikaanza kulia, nikamguza roho.
Akatulia, nikamshow ini ya mwisho, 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 ini ya mwisho. Aki baby nisamehe, I promise you, ini ya mwisho, ini ya mwisho, ini ya mwisho, ini ya mwisho. Wacha nicheke, ini ya mwisho, ini ya ai, ini ya oe. Next day nilikuwa nimetulia, kasikia beste yangu amenipigia, utakula jaba, unasikia kuchana. Nikamshow pull up my brethren, pull up my brethren. Mi nakula jaba tu polite, nikapata message, are you free tonight? Umsupa amenitoa wazimu, ni klande moja ya kitu. Nikaambia beste yangu anipeleke South B, msupa akasema tutumie gate B. Hapo ndio beste yangu alishika rada, akanambia Meja, nini nataka kufanya? Ni juzi tu manzi yako alikupata, ukamwambia kuwa player umeacha. Kabla ni mjibu, manza akafungwa gate. Vile amevaa mini, ukicheki thai zake ungeamini. Mpaka beste yangu akasema nakaa fiti, nikamwambia we nikaa mimi. Akaniambia na ukishikwa, nikamjibu hivi, ini ya mwisho, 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 ini ya mwisho. After tumekulana, sitakulana tena, ni ya mwisho, ini ya mwisho, ini ya mwisho.
Hey, hiyo wimbo ya Meja, aki Meja kwenye yako.
Ni anthem. Hii ni anthem ya wanaume.
Ya wanaume.
Na ndio maana
Ndio maana wimbo ikaitishwa pale hivyo. Anyway, lakini Meja kwenye yako na big up, lakini hapo alitetea wanaume sana.
hakutetea, alitoa reality.
Anawa encourage, but unajua tu mtakuwa wanaume wakienda pale hivyo wakuja na lipstick hapa hivi, atakuwa anamwambia babe, hii ni ya mwisho, na cheki, anamwekea tu hapo kangoma na dem anatulia. But anyway, I hope director Davido pale hivyo amefurahia.
Ndio tumemwekea anthem
Ndio hiyo sasa, unajua hii wimbo nasikia inapendwa sana sasa hivi, wanaume ndo iko kwa midomo zao, si ndio?
ya mwisho.
Ya mwisho.
Na mwisho itakuwa mwisho mpaka ikuwe mwisho.
Hadi kuwe mwisho. Ndio hiyo sasa.
Haya.
Remember this is the Dance Palace #ReggaE Edition.
Yeah.
Lakini msishindwe mbona tumecheza hii wimbo. It's unajua ijakaa sana.
But then ni mpya na imepata likes, viewers mingi na around 2 million, almost 2 million, si ndio?
Na next time bado tunataka a king hapa hivi kwa tunataka a king hapa hivi next time kwa show, si ndio?
Naona mademu wanateta teta hapa, wamesema wamechoka kutuona. Wanataka tu kiss.
Lakini si tumewavalia trouser ama ni nini ingine wanataka?
Mtu ndio over trouser, so no difference. Itabidi tu tumetekeleza mahitaji.
So next time tutatafuta pale hivyo kama ni Moses the presenter, ama ni Felo, ama ni Manati pale hivyo, ama ni Franco, anyone anaweza kama hapa hivi, na baadaye anaweza hata aone hizi sura zenye zinakuanga hapa behind the scene.
Yeah. Kabisa venye zikuwa zimeweza acha tu. Hey, that's way.
Yeah.
Bitavi amesema ati dem anasema ati I only date older men because they are mature. Dadangu, where is the maturity kwa mzee wa 70 na ana date watoto? God.
Guy.
Sasa unajua like huwa anasema millennials, venye mtu anasemanga akiona huyu millennial at least amekuwa na experience na amemature kuliko Gen Z mwenzake. But sasa wanasema like hao maboys wanasema iko pia maturity na yeye ni mtu kubwa na bado ana date mtu under age.
Naona mwingine anasema venye tuko tumesema mambo ya hawakwangi emotionally concerned. Anasema like unapatanga sana sana, for example if you are dating a mbabas, like he has been there in the game longer than you, so ndo unapatanga hapo hivyo hayuko emotionally concerned. Yeye bora ana make money, ana have fun, hizo zingine ni zako. Whether ati wewe unakuwa na mood swings, sijui unataka nini, ati umefanyiwa amekata kuchukua simu unaanza hapo.
Millennial.
Huyu ni Gen Z ametuma.
Oh, okay.
But unajua Gen Z wanakuanga bado unaona ni watoto. I think bado if wako na mamas, huyu mama anaona huyu Gen Z ako na mtoto, but bado unapatanga ayako hivyo.
Unapatanga hapo hivyo in between kuna bado mtu mwenye hayuko mature, either ni mama ama baba, unapata bado ako na nini.
But inalingana tu because David Ock anasema I'm 37, girlfriend is 26 and this is 100% true. Like love iko too best.
Iko tu good for you guys.
Eh, uko tu sawa. I'm 30, huyu ni Jovi amesema anatoka Ruiru. I'm 30, the person I'm dating is 24. She listens to music that makes me want to mute my ears.
Kai, kwanza nimekumbuka kitu kingine. I don't know.
Kelele, kelele, guy. Reject, reject. Una reject hadi kwa nyumba.
Reject. For example, acha nitumie for example na watu wa nyumba. Unajua watu wa kitambo ama watu wazee wanapenda kusikiza hizo nyimbo zenye zinakuwa slow za Kikuyu, zinaitwa ngogoyo. Sasa hizo nyimbo, imagine wewe you are Gen Z, you have a mbaba there and anasikiza hizo nyimbo za kitambo, na wewe umezoea tu hizi za kina Meja hivi hivi. Yeah, na naona time tunaambiwa imeishaisha.
Time is gone, manze.
But hope wenye tu iko kwa show hapa ndani na sisi, if you ulikuwa unataka kudate mbabas pale hivyo ama mamas ama kajenzi na wewe ni mzazi, hope umeget knowledge. So tukidhani hapo tutaenda mdate tupate love. No, it's not love.
Mi nitakwambia follow your heart, by the way, follow your vibe. Fanya kile inakufurahisha.
We Bri, hii gap achana.
Si hivyo. Ni ukweli.
Kama mtu amekushinda na miaka 10 ama miaka 7 kwenda huko juu, acha tu na yeye.
Follow your heart. No, love doesn't choose.
Unajua kuna hii kitu moja tulikuwa tunaambiangwa, ukichungulia mzazi hiyo ni laana. So ukienda kuwa tu na mama ama baba, wewe jua tu umelaaniwa.
Hapo kuna love, hiyo si parenting, hiyo si mzazi wako.
Unafaa kuwa na huyo baba ama huyo mama, unaona tu laana.
Anyway, hiyo episode tumekuwa nayo for today. Hope kama umeenjoy, tuambie tu hapo. Na next ungependa ikuaje by the way.
Na edition gani?
Yeah. Tutawaletea. Time imeisha by the way. Thank you for tuning in. Till next time, same place, same people. I go by the name Dolphy Bree.
You go bro. Na kama kawaida, I'm your girl Toto Rihia Flo, and this was the Dance Palace.
The Reggae Edition.
Remember, keep it Kings TV na ikuwa hashtag reggae edition. Na unaweza tuambia next time unataka tukuwe na edition gani. Na sorry kwa wenye hatujasoma comments zao, si ndio?
Wako wengi, siku imefika milioni.
Some point in time, a man just have to be a man, you know what I mean? Face up to your emotions. You really check for a woman, make sure know you check for her. No matter if your friend them a go laugh, or them a go say you whipped or whatever. At the end of the day, you're the only one who's gonna be lonely, you understand? Cha. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Whoa. And you let her go. Why did you? Why did you? Yeah. Staring at an empty glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come